Iqra FM.
Hamna swala. Hamna swala. Hamna swala. Toka. Toka nje. Toka, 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 toka. Toka nje wewe. Toka. Toka, toka. Toka, toka, toka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru ndugu waandishi kwa kuja hapa ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ni kweli kama mlivyouliza, na mimi nimeona, na kusema kweli niwapongeze kwa sababu hatua hii mliochukua ni nzuri, kwa sababu inasaidia kuweza kuweka mambo sawa. Na hapa ningesema kwamba niwashukuru kwa hilo, kwa sababu video ile ambayo inasambazwa kwa nguvu na baadhi ya watu hata inataka kututoa kwenye jambo lenyewe. Ile video inaonyesha Sheikh wa mkoa na swali labda, alafu kuna watu wamefanya fujo pale, kuna vurugu, kuna maneno. Kwanza nataka ni watoe mashaka ndugu zangu, rafiki zangu, wapenzi wangu, lakini ndugu zetu, rafiki zetu, wapenzi wetu, lakini waumini wa Kiislamu, viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla, lakini wapenda amani wote duniani, napenda niwatoe mashaka kwamba Sheikh wa mkoa wa Mwanza yuko salama. Tukio lile hakuna mahala ambapo yeye ameguswa na kushambuliwa, hakuna mahala palipofikia hatua hiyo. Na jambo la kumshukuru Mungu, kila aliyekuja mbele yangu ye mwenyewe alijisalimisha, akanambia Sheikh, sisi tunakuheshimu na nini, na mimi nikamwambia niko tayari kupokea heshima hiyo. Na ndiyo maana mtaona hata baada ya zile vurugu bado nilipata nafasi ya kusimama na kuwaeleza umma niliokuwa nao pale. Ikumbukwe kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza au BAKWATA kwa sasa sio kama BAKWATA uliokuwa ukijua. BAKWATA kazi tuliyoamua kuifanya siku ile ni vizuri watu wakaelewa. Baada ya mgogoro ule na baada ya kuwa na mazungumzo na ndugu zetu wa The Registered Trustee of Masjid Noor kwamba msikiti ule sisi tunatambua ni wa BAKWATA, na baada ya Waislamu wa maeneo yale kulalamika tena kwa barua na sisi kuanza vikao nao vya ndani, kilichotokea baada ya kuwa hatuelewani, tumekuwa na mazungumzo ya ndani karibu miaka mitatu, na baada ya kuwa hatukufikia tunakukubaliana kwamba wenzetu bado hawataki kuona msikiti ule ni wa BAKWATA, na maombi yao ikawa bado wanataka sisi tuwahalalishie kwamba uwe wao, ndipo tulipoamua sasa, kwa sababu tunazo nyaraka zote za kutosha zinazothibitisha kwamba msikiti ule ni wa BAKWATA, tuliamua kwenda pale msikitini. Ilikuwa tarehe 2 siku ya Jumamosi mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenda kutangaza. Baada ya tangazo lile walitokea watu wachache, lakini Waislamu kwa ujumla walipokea. Na watu wachache ni watu wawili ambao mmoja wao ni katika watu ambao wanahifadhiwa na wale baadhi ya viongozi. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya tangazo lile, kulitokea kama ikhtilafu kidogo, na hatimaye bahati nzuri tulisema wazi kwamba kwa kuwa mali ile ni ya BAKWATA, sisi hatutatangulia kwenda polisi, ila polisi kama wataona kuna vurugu kuna nini watakuja, kwa sababu huwezi kwenda kulalamika kwenye kitu ambacho ni chako. Kwa hiyo wenzetu, na hii ni kwa mara ya kwanza, na hapa ni wapongeze wana baraza, Waislamu walioko chini ya baraza na Waislamu wote tuwapongeze. Huko nyuma BAKWATA kitu kidogo wanakimbilia polisi, kitu kidogo wanaita polisi. Sisi hatukufanya hivyo. Tumeweza kuenda pale na tumeeleza, kwa sababu tunaamini kile kitu ni chetu. Sasa hata ilipotokea zile mtikisiko kidogo, bado polisi walipokuja kwa kuitwa na wao, walikuja na wakatuomba basi tukazungumze kituo cha kati. Na hapa nimshukuru OCS, lakini afande OCD, na mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana. Tulikubaliana kwamba kwa kuwa sasa jambo liko mahakamani na linataka tafsiri pana, mfano zuio linasema hali ibaki kama ilivyo, Na ukumbuke mahakama hii ni mahakama ya ardhi na nyumba. Hali ibaki kama ilivyo, ibaki kama ilivyo katika umiliki, ibaki kama ilivyo katika uendeshaji, kwa sababu sisi kama BAKWATA ambao ndio wenye mali, ndio wenye wamiliki, tunasema tunaweka uongozi. Lakini kuna zuio linataka hali ibaki kama ilivyo katika eneo gani? Sasa kwa kuwa kuna kitu kiko mahakamani, lakini sisi BAKWATA tuna ushahidi wa nyaraka kwamba ni mali yetu, ikatupa tabu kidogo kutafuta suluhisho. Lakini ukumbuke wakati tukiwa pale siku ya Jumamosi tarehe 2, kulitoka kauli kwamba BAKWATA ni washirikina. Yani kwa maana BAKWATA ni watu wa tarika, ni washirikina, na watu baadhi yao hawawezi kuswali nyuma ya viongozi wa BAKWATA kwa sababu ni washirikina. Sisi tukamwambia lugha hii sio nzuri, na kwa sura hiyo basi ukimwita mtu mshirikina na ushirikina ule ukiwa haupo kwake, ni hadithi sahihi ya Mtume, itarudi kwa wewe uliyeisema. Kwa tukasema kwa kuwa kuna hali kama hiyo, basi itabidi tunachopigania hapa na kugombania ni umiliki. Sisi tunasema wetu, nyie mnasema wenu. Basi katika sura hiyo na ndani ya kipindi hichi nyie mtaswali, tutawasubiri, mkimaliza sisi tutaswali. Wakati tunasubiri tarehe 4 ambayo ni siku ya Jumatatu, tutapata tafsiri sahihi na hali halisi. Na kweli alhamdulillah, magharibi ya tarehe 2 tumeswali hivyo. Na hapa sio swala kuweka jamaa mbili, ni swala la kulinda, ku maintain peace, kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, kwamba sisi tunadai ni wetu msikiti, nyinyi mnadai ni wenu. Kinachoweza kutuamua ni nyaraka, na muamuzi wa kumpa mtu haki ni mahakama. Kwa tusubiri Jumatatu, lakini wakati huo basi tuendelee katika hali ya amani. Tukamwahidi OCD kwamba sisi BAKWATA tutakuwa watu wa mwisho kuvunja amani, na hatuwezi kuvunja amani, na tulikwenda kusimama na hilo kwa sababu hata afande OCD alituuliza, mnaweza kujizuia na msilete msifanye jinai? Tukamwambia tutaweza. Na ndiyo maana utaona hata baada ya tukio lile sisi tuliweza kutekeleza makubaliano, kwa sababu moja ya makubaliano ni kwamba upande wetu uende msikitini ukatangaze makubaliano hayo, na wenzetu ndugu zetu waende msikitini wakatangaze makubaliano hayo. Sisi tulitekeleza kwa kuwatangazia waumini tulichokubaliana. Lakini siku ya Jumapili ambayo ilikuwa tarehe 3, wenzetu ilikuwa baada ya salati dhuhuri, hawakuweza kuvumilia, wakawa ni watu walioamua kualika watu, kulipa watu pesa na kuleta vurugu, vijana wakaja fujo. Nilijitahidi mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha na wataka waumini wetu wasijibu chochote na wasilete vurugu, na ninamshukuru Mungu. Labda ningesema haya tupigane, labda sasa tunazungumza kuna Waislamu kadhaa wako Bugando, Waislamu kadhaa wako Seketure, lakini namshukuru Mungu hilo alikutokea. Kwa labda niseme tu hapa kwa ufupi sana kwamba Mwanza iko salama na tukio hili linakwenda vizuri, kwa sababu hata kama ukae mahala miaka 200, lakini ikiwa huna uthibitisho, ikiwa huna umiliki, hatimaye umiliki utakwenda kwa mmiliki kwa mujibu wa sheria. Sasa chombo kinachotoa haki ni mahakama. Kwa hiyo sasa tuko mahakamani, na niendelee kuomba Waislamu wale wote wanaotuamini kwamba tuko mahakamani, tusubiri maelekezo au hukumu ya mahakama itatuambia nini. Nimeendelea kuwanasihi Waislamu na kuambia waendelee kutulia, na hakika utulivu ni mkubwa kabisa, kwa sababu mali ya BAKWATA tumesema kwamba tutaendelea kuipigania, kwa sababu ni mali ya BAKWATA ndiyo huwa ni mali ya Waislamu wote, na hatuwezi kuacha mali ya BAKWATA ikaa kwa mtu mmoja, ikawa kwa familia moja. Tunachokifanya hapa ni kuhakikisha hizi mali za BAKWATA kwa mujibu wa maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa, lakini maelekezo ya viongozi wakuu wa baraza, kuhakikisha kwamba mali za BAKWATA zinakusanywa, zinahifadhiwa, zinajulikana, zinazohamishika na zisizohamishika. Na niseme tu hata wale waliosema hawawezi kuswali nyuma ya BAKWATA ni washirikina, bado sisi kwa nafasi yetu hatuwezi kuwahukumu wengine. Maana naona kama jambo linaweza likahamishwa likataka kuonyesha kwamba labda ni Mansar Sunna hivi ndio wamesema au ni watu gani. Hapana, Mwanza habari ya umadhehebu tulikwisha iondoa. Tunasimama wote pamoja kwenye mambo ya msingi, tuko pamoja. Sisi tutawahukumu wale waliosema. Wale waliosema ndio tunaowahukumu, lakini hatuwezi kuwahukumu watu wengine ambao hawakusema. Kwa hiyo niseme tu kwamba video hii inayosambaa kwa hakika inapotosha ukweli, na ile hali inayoonekana ni matokeo ya utiifu wetu, ni matokeo ya kuonyesha kwamba sisi ni viongozi, ni matokeo ya kuonyesha kwamba sisi ni watu ambao tunatambua thamani ya dini, thamani ya Uislamu, kwa sababu kwa vyovyote itakavyokuwa utaona kwamba tunataka kuswali, Anakuja mtu anaziwia watu kuswali. Sasa katika sura hiyo watu wenye akili wanachambua kwamba tatizo sasa hapa ni nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mwanza iko salama, jambo hilo limetokea, lakini uvumilivu mkubwa, ustahamilivu mkubwa tuliouonyesha. Na hata baada ya hapo, narudia tena, tulisimama na tukaeleza kwamba kwa nini tunawataka sasa Waislamu watulie, na mpaka sasa tunaendelea kuwataka Waislamu wote watulie, kwa sababu BAKWATA ni chombo chao na wana Mwanza wanaiamini BAKWATA, na maneno yote ambayo yanayoweza kutuletea fitina na uhasama Waislamu wasiendelee kuyakubali. Maana inawezekana kuna watu wanaweza kuchombeza maneno hili wakataka kutoa mgogoro kwenye Masjid Nuru, wakataka kupeleka msikiti mwingine au namna gani. Kwa vyovyote itakavyokuwa, jambo hili libakie kwamba ni BAKWATA inahitaji msikiti wa Nur, kwa sababu msikiti wa Nur ni msikiti unaomilikiwa na BAKWATA kwa mujibu wa document, kwa mujibu wa nyaraka zilizopo. Na katika hili tuendelee kuwa na subira, kusubiri mahakama pale itakapoamua nani mwenye haki, na sisi tutasimama katika hilo litakaloamuliwa. Hatutaki favor, yani hatutaki huruma, tunachotaka haki, kwamba haki ibainishwe kwamba mwenye haki ni nani.
Iqra FM.